We wika, ti Ngai erĩ kana atatũ kana ana. Koguo Ngai nĩ akananĩtie tũtikauge Ngai erĩ kana atatũ kana ana. Aratwĩra e nĩ Ngai ũmwe arĩ o we wika. Koguo nĩwe wathanaga na nĩwe wombire igũrũ na thĩ, na ndarĩ competition, yani hatirĩ handũ macindanaga na mũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ. Tondũ Ngai nĩwe ũheaga nginya mũndũ maica ma gũikara gũkũ thĩ. Nĩ aramenya ũgũikara mĩaka 90 kana mĩaka 60 ũcoke ũkue. Ũtanaciarwo Ngai nĩ akũĩ na nĩ ekĩrĩte mathabu maku wega, na rĩrĩa akũrehire thĩinĩ wa thĩ arenda ũmũhoyage tondũ nĩ ũgacoka kũrĩ we. Na ũmenye ũmũthĩ nĩ ũraranga thĩ, no rũciũ ũgakorwo wĩ thĩinĩ wa thĩ ĩyo ũraranga, koguo ũgakorwo ũkuĩte na ũgathikwo. Koguo tũrerwo Ngai arauga nĩ Ngai ũmwe, ti Ngai erĩ kana Ngai atatũ. Koguo thĩinĩ wa ũithĩramu, thĩinĩ wa wĩtĩkio wa ũithĩramu, nĩ gwĩtĩkia wa mbere nĩ gwĩtĩkia Ngai ũcio nĩ Ngai ũmwe, nĩkĩo ĩtagwo shahada. Aithĩramu magetĩkia Ngai ũcio nĩ Ngai ũmwe, na magetĩkia Muhammad nĩ ndungata ya Ngai, magetĩkia Jesu nĩ ndungata ya Ngai, magetĩkia Mutha nĩ ndungata ya Ngai, tondũ aithĩramu metĩkĩtie arekio othe. Arekio othe arĩa matũmirwo nĩ Ngai, mũithĩramu nĩ ametĩkĩtie. Teremka na Qur'ani, tuthikĩrĩrie Qur'ani ũrĩa ĩrathiĩ ĩkĩrutaga andũ morutani mao.
Inaendelea kusema, basi niogopeni mimi tu.
Ehe. Ehe. Ngai arauga mũmwĩtigĩre arĩ o we wika, tondũ ũngĩtigĩra mũndũ mũno nĩ ũkũhĩtia, tondũ mũndũ no athiĩ arware kana akue. Koguo Ngai arauga ũmwĩtigĩre arĩ o we wika, tondũ Ngai ndakuaga. Ngai ũyũ wombire igũrũ na thĩ ndakua, na Ngai ndarĩ mĩaka yake, ndũngĩtara mĩaka ya Ngai uge kinya. Ngai ndakũraga, na nĩkĩo tauga Ngai ti mũndũrũme kana mũtumia, nĩ gender. Ngai ndakũraga. Ngai o ũrĩa ombire igũrũ na thĩ no ũrĩa hĩndĩ ĩyo na rĩu na hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka, matukũ marĩa megũka, Ngai no ũcio ũmwe. Na Ngai ũyũ nĩwe ũrera andũ matuĩke aithĩramu, menyihie kũrĩ watho wa Ngai, nĩguo rũmĩrĩre watho ũrĩa Ngai arauga marũmĩrĩre. Ngai agania ũndũ ta rĩu Ngai auga mũtikarĩe ngũrwe, ndarauga ndũkarĩe ngũrwe nĩguo Ngai egune na ngũrwe, tondũ ngũrwe nĩ kĩũmbe kĩa Ngai. Agĩgũkania ũrĩe ngũrwe nĩ aramenya ngũrwe ĩyo nĩ ĩgũthũkia mwĩrĩ waku, tondũ we nĩwe wamĩũmbire na nĩwe wakũmbire, koguo nĩoĩ kĩndũ kĩrĩa kĩega thĩinĩ wa mwĩrĩ waku na kĩndũ kĩrĩa gĩtarĩ kĩega thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Ngai nĩ akĩũĩ. Nĩ ũndũ koragwo akĩmenya kĩndũ gĩkĩ nĩ kĩrakũguna kana gĩtirakũguna. Koguo we nĩ ũrũmĩrĩre watho wa Ngai kũringana na ũrĩa arauga, ti ũrũmĩrĩre watho waku kũringana na ũrĩa ũkwenda, tondũ Ngai akĩũmba kĩndũ gĩothe, na nĩkĩo kuona ona bũrũri, gũtirĩ bũrũri mũndũ arũmagĩrĩra watho wake ũrĩa egwĩciria. Bũrũri nĩ ũthondekaga watho, na wauna watho wa bũrũri ũkanyitwo ũgatwarwo thĩiniĩ. Nake Ngai wauna watho wake akũheaga kahinda kanini ũgakua, ũgathiĩ agathiĩ gũkũherithia tondũ nĩwaregire kũrũmĩrĩra watho wake. Koguo ona Ngai nĩ arĩ watho wake, o ta ũrĩa nginya bũrũri no mũhaka ũthondeke watho waguo, ũikarage thĩ wa watho. O ũguo noguo Ngai nake ena watho wake, andũ marũmĩrĩre watho ũrĩa Ngai amahete. Na watho wa Ngai nĩ mabuku marĩa Ngai aneanire, na hatirĩ ũndũ ona ũmwe Ngai atigĩte thĩinĩ wa maandĩko mothe. Ekĩrĩte maũndũ mothe marĩa mũndũ agĩrĩire kũrũmĩrĩra e gũkũ thĩ, kahinda kanini karĩa mũndũ e gũkũ thĩ atanakua ehere thĩinĩ wa thĩ. Na nĩkĩo wona ona mũndũ akua, mũithĩramu tũtitwaraga mocarĩ. Mũndũ akua tuohaga na gĩtambaya kĩa hoiti gĩtagwo sanda, agathiĩ agathikwo. Gũtirĩ gũthika mũndũ na ithandũkũ kana gũthika mũndũ na thuti na nguo, gũtirĩ, aca. Mũndũ akua nĩ akohwo wega na cuka agathiĩ agathikwo, na gũtirĩ gũtwara mũndũ mocarĩ. Mũndũ akua athikagwo mũthenya ũcio ũcio kũringana na ũrutani wa ũithĩramu, tondũ maũndũ gũtirĩ gwĩkĩra maũndũ manene, tondũ mũndũ akua nĩ arĩkia wĩra wake gũkũ thĩ, kĩndũ atigarĩtio nakĩo no gũthikwo. Na nĩkĩo akua athikagwo mũthenya o ũcio, ndatwaragwo mocarĩ kana agekĩrwo nguo njerũ kana agekĩrwo thĩinĩ wa ithandũkũ, aca. Malizia Qur'an.
Inaendelea kusema, na ni vyake peke yake vyote vilivyomo katika mbingu na katika ardhi,
Naam. Na turerwo indo ciothe nĩ cia Ngai, vitu yote ni ya Mwenyezi Mungu, ambao viko katika duniani na viko katika mbingu, kila kitu ni ya Mwenyezi Mungu. Ehe.
Na ibada inastahiki yeye tu daima.
Na mahoya mothe magĩrĩire gũcoka kũrĩ Ngai arĩ o we wika, yaani maombi yote na kila kitu inafaa kumrejea yeye Mwenyezi Mungu peke yake. Hafai kuabudiwa Mwenyezi Mungu na kitu kingine chochote, anafaa kuabudiwa Mwenyezi Mungu peke yake. Tondũ maya nĩmo morutani marĩa Ngai aneire anabii moke gũtũruta. Sasa Ũithĩramu nĩ kĩ? Ũithĩramu Ngai aratwĩra nĩ kũrũmĩrĩra watho wake.
Yani wĩtĩkĩre kũrũmĩrĩra watho wake. Na he maũndũ maingĩ mũno Ngai aratwĩra megiĩ Ũithĩramu. Qur'ani 2:138. Mungu anatuelezaje kuhusiana na huu Uislamu?
2:38
Kwa sababu kuna watu wengi hawajui Uislamu ni nini. Uislamu ni kufuata sheria ya Mwenyezi Mungu. Yaani Uislamu ni kũrũmĩrĩra watho wa Ngai. Ndio unasikia mtu anasema mimi ni Muislamu, maana yake amenyenyekea amri ya Mwenyezi Mungu. Tena Mungu anatueleza Uislamu ni pambo alilotupambia Mwenyezi Mungu. Sikiza habari.
Inasema Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu
Na Uislamu sasa, hii Uislamu Mungu anatueleza ni pambo ya Mwenyezi Mungu.
alilotupamba
Tena Mungu ndiye ametupamba na Uislamu.
kwenu na nyinyi Waislamu.
Mungu anawahusia wanadamu wengine nao wawe Waislamu. Yaani andũ marerwo matuĩke Ithĩramu, menyihie kũrĩ watho wa Ngai, marũmĩrĩre kũringana na ũrĩa Ngai arenda, ti kũringana na ũrĩa hakiri ciao ciramera. Kwa mũhiano, anabii othe arĩa matũmirwo nĩ Ngai tũrerwo othe marĩ Aithĩramu. Yaani wale manabii wote waliotumwa na Mwenyezi Mungu tunaambiwa walikuwa ni Waislamu. Na kwa sababu walipewa Uislamu, kuna kitu inaitwa ibada. Kwĩ mahoya marĩa maheirwo. He andũ monaga Ithĩramu makĩhoya magĩturumithagio ũthiũ wao thĩ, makarigwo nĩ mahoya ma mũthemba ũrĩkũ. Maya nĩmo mahoya Jesu ahoyaga, nĩmo mahoya Mutha ahoyaga, na nĩmo mahoya Ibrahimu ahoyaga agĩturumithagia ũthiũ wake thĩ. Tondũ anabii othe mahetwo ndini ĩmwe, marũmĩrĩre ndini ĩyo ĩmwe. No andũ rĩrĩa maingĩhire thĩinĩ wa thĩ, nĩ ũndũ wa andũ kwenda kũhũna na maũndũ mangĩ, o mũndũ akĩanjia njĩra yake, o mũndũ akĩanjia ndini yake, o mũndũ akĩanjia maũndũ make nĩguo eteithie we mwene, no ti atongoria andũ kũrĩ njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mungu anasemaje? 42:13 Qur'an. 13 Qur'an.
42:13.
Naam, nasemaje?
42 nayo baba 13 inasema 42:13
13 Qur'an. 13 Qur'an.
inasema amekupeni sheria ya dini ile ile.
Naam. Ngai amũhete watho wa ndini o ĩrĩa ĩmwe aneire Ibrahimu, ndini ya Ũithĩramu, tondũ Ibrahimu arĩ Mũithĩramu. Na Ibrahimu nĩ arĩ na ciana ciake. Mwana wa mbere wa Ibrahimu etagwo Ismaeli, nake arĩ Mũithĩramu. Tondũ he andũ maheanaga rũgano rwa Ibrahimu makauga atĩ Ũithĩramu umanĩte na Ismaeli. Mau nĩ maheni. Ũithĩramu warĩ na Ibrahimu. Ibrahimu arĩ Mũithĩramu na arĩ na mwana wake wa mbere agĩtwo Ismaeli, na nĩ arĩ na mwana wa kerĩ agĩtwo Isaka, na ciana ciake ciothe ciarĩ Aithĩramu. Na Ibrahimu atanoka nĩ kwarĩ mũndũ wa mbere ũrĩa wombirwo wetagwo Adamu. Adamu arĩ Mũithĩramu, enyihĩtie kũrĩ watho wa Ngai na arũmagĩrĩra kũringana na Ngai ũrĩa arenda. Arĩ Mũithĩramu. Anabii othe arĩa matũmirwo nĩ Ngai marĩ Aithĩramu, tondũ Ngai ndangĩrehe ndini igĩrĩ thĩinĩ wa thĩ. Ngai no akorwo akĩhĩngĩca ciũmbe ciake. Ngai arehire ndini ĩmwe thĩinĩ wa thĩ andũ marũmĩrĩre, no nĩ ũndũ wa andũ kwenda maũndũ mao makĩanjĩrĩria o mũndũ kũrehe ũũgĩ wake, nao andũ makĩrehe ndini ingĩ. Ndini nĩ ĩmwe thĩinĩ wa thĩ ĩrĩa Ngai arehire, na nĩyo ndini ya Ũithĩramu, gwĩtĩkia Ngai nĩ ũmwe. Marisia
Inaendelea kusema aliyomuhusia Nuhu na tuliyokufunulia wewe.
na ehe, na tuliokufunulia we, na ĩrĩa twakũreheire we mũrekio Muhammad, thayũ wa Ngai ũrokorwo hamwe nake. Na ti kuga Muhammad nĩ mwana wa Ngai, aca. Muhammad nĩ mũtũmwo wa Ngai wa mũico ũrĩa watũmirwo kũrĩ andũ othe gũka kũmonia ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa mwagĩrĩire kũgera nĩguo mũkinye kũrĩ Ngai wanyu. Ta rĩu ũngĩrora ihinda rĩrĩ tũraikara, he andũ nginya mathiaga njaga, na mũndũ wamũria akwĩraga my dress my choice, koguo no njĩkĩre ũrĩa ngwenda. No ũngĩũria Ngai nĩguo ombĩte mũndũ aikarage njaga ta nyamũ? Aca. Ngai ombire mũndũ na akĩmũhe hakiri na akĩmuonia nĩ wega kwĩhumbaga nĩguo ndagathiĩ njaga. No ũmũthĩ ũngĩũria mũndũ ũrĩa wĩ njaga egũkwĩra niĩ nĩ my dress my choice. Wona? No ũkũmuona agĩthiĩ nyũmba ya ihoero na akauga no arahoya Ngai. Kĩũria nĩ kĩmwe, Ngai no ũmũhoe wĩ njaga? Na Ngai ũngĩkorwo ndũngĩmũhoya wĩ njaga, arenda wĩkĩre atĩa? Na arenda wĩikare atĩa? Ũmũthĩ nĩ ũkuona nginya mũndũrũme arathiĩ agatũrwo matũ, agekĩrwo nyamũ ciĩtagwo earring, akahanana na mũtumia, akehanania na mũtumia. Ũmũthĩ nĩ ũkuona mũndũrũme akahikia mũndũrũme, No kerwo nĩ democracy ndũkamũrie. No Ngai agĩkũmba akũmbire ũguo kana ombĩte atĩa? Na Ngai endaga andũ maikarage atĩa? No mũhaka ũgacoka thutha ũkarora mĩtaratara ĩrĩa Ngai endaga andũ maikarage nayo. Haha tũrerwo Ngai aneire areki othe ndini ĩmwe, ndini ya Ũithĩramu. Na thĩinĩ wa ndini ĩno reke tũrore Ibrahimu. Ibrahimu arĩ wa ndini ĩrĩkũ kũringana na mabuku? Hebu vuta baruani hapo, Qurani 3:64.
3:64 Qur'ani inasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Enda 67 kuhusu Nabii Ibrahimu. Qurani 3:67.
3:67.
Naam.
Inayo 3:67 baba.
Qurani 3:67 kuhusiana na Nabii Ibrahim.
67
67, Qurani 3:67.
67. Naye baba inasema hivi 67 inasema Ibrahimu hakuwa Myahudi wala hakuwa Mkristo,
Naam. Aha. Ibrahimu hakuwa Myahudi. Aha. Aha.
lakini alikuwa mwongofu Muislamu.
Aha. Yaani Ibrahimu alikuwa ni Muislamu. Turerwo Ibrahimu arĩ Mũithĩramu. Qur'ani ĩratwĩra ũyũ Ibrahimu arĩ Mũithĩramu, arũmagĩrĩra watho wa Ngai kũringana na ũrĩa Ngai arenda. Ũngĩkorwo Ibrahimu arĩ Mũithĩramu, wathi kwĩ Mutha ũgakora Mutha arĩ Mũithĩramu, wathi kwĩ anabii othe arĩa matũmirwo nĩ Ngai ũgakora marĩ Aithĩramu. Menyihagia kũrĩ watho wa Ngai. Na rĩu kĩũria gĩa kwĩyũria, ũkĩhoya Ngai wagĩrĩire kũmũhoya atĩa? Ukiabudu Mungu unamwabudu namna gani? Au Mungu amepeana njia gani ya kumwabudu? Je, unamwabudu ukiwa unatembea au unakaa namna gani? 22:77 Quran. Rudi kwa Farsi.
22:77.
77 Quran.
22:77 inasema
Naam, ibada sasa ukimwabudu Mwenyezi Mungu utamwabudu namna gani? 22:77.
22:77 inasema enyi mlioamini,
Naam. Enyi mlioamini, inyuĩ mwĩtĩkĩtie. Ehe.
salini,
Tũrerwo salini thĩinĩ wa kũhoya Ngai ũrĩa mũithĩramu ahoyaga Ngai arũmagĩrĩra kũringana na ũrĩa anabii othe mekaga, Mutha, Ibrahimu na Jesu na Muhammad, ũrĩa mahoyaga Ngai, mahoyaga Ngai maturumithĩtie ũthiũ wao thĩ, na gũtirĩ mahoya mangĩ Ngai arutanĩte tiga mahoya ma kũmũhoyaga ũgĩturumithagia ũthiũ waku thĩ. Endelea.
Rukuni
Tunaambiwa una rukuu ũkainamĩrĩra hanini ũgĩthemba gĩkĩ, ehe, na ũgatwara ũthiũ waku thĩ nĩguo ũrahoya Ngai waku ũrĩa wakũmbire.
na sujudu, Sujuduni
Yaani maana yake ukiabudu Mungu lazima upeleke uso wako chini.
na muabuduni Mola wenu.
Hapo unapopeleka uso chini ndio unamwabudu Mola wako. Bila kupeleka uso chini itakuwa bado hujamwabudu Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu ana njia yake ambaye amepeana wanadamu wamwabudu. Sasa katika Qur'ani tunaambiwa Waislamu wakiabudu Mungu lazima wapeleke uso wao chini. Aithiramu makihoya Ngai marerwo no mũhaka magatwaraga ũthiũ wao thĩ. Aithiramu hamwe na mũrekio wao makihoya Ngai no mũhaka magatwara ũthiũ wao thĩ. 48:29 Qur'an. 29 Qur'an.
48:29 Qur'ani inasema
Mungu anasemaje?
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Muhammad kwanza, ũyũ Muhammad nĩ ndungata ya Ngai. Muhammad ti Ngai na ti mwana wa Ngai, nĩ ndungata ya Ngai. Muhammad sallallahu alaihi wasallam nĩ ndungata ya Ngai watũmirwo kũrĩ andũ othe. Ehe.
na walio pamoja naye
Na walio pamoja na huyu Muhammadi,
ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
ehe, na
Utaona wakiinama
nĩ ũkũmona makĩinamĩrĩra o ũrĩa ndarutana haha, no mũhaka ũkĩhoya Ngai waku ũgaturumithia ũthiũ waku thĩ, ehe, kwa kuruku Na magaturumithia ũthiũ wao thĩ.
kwa kurukuu na kusujudu pamoja.
Ũkĩhoya Ngai no mũhaka ũturumithie ũthiũ waku thĩ, upeleke uso wako chini wakati unamwabudu Mola wako. Hauwezi kufanya ibada bila kupeleka uso wako chini.
Utakuta
Hii ni kunyenyekea kwa aliyekuumba. Haufanyi hivyo kwa sababu wewe ndio unajitakia. Hapana, ni sheria ambayo Mungu ameweka Ili ukimwabudu unyenyekee kwake aliyekuumba, lazima upeleke uso wako mpaka chini. Na hii uso watu wanakataa kupeleka mpaka chini kwa sababu hawataki maybe ipate uchafu ama nini. Ujue hiyo uso ukikufa ukizikwa inakuliwa na mchwa. Sasa ukiwa na uhai lazima you respect your creator, lazima upeleke uso chini umwabudu Mungu wako. No mũhaka ũtware ũthiũ waku thĩ ũkĩhoya Ngai ũrĩa wakũmbire. Hiyo ndio ibada Mwenyezi Mungu amelazimisha katika viumbe wa mwabudu wakipeleka uso wao chini. 17:3 Mwanzo.
Mambo ni ya Mwanzo.
Ibrahimu wakati alikuwa duniani, rĩrĩa Ibrahimu arĩ thĩinĩ wa thĩ, ahoyaga Ngai wake agĩturumithagia ũthiũ wake thĩ. Tondũ ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa Ngai arutanire. Na ũkĩingĩra nyũmba ya Ngai nĩ wagĩrĩire kũruta iratũ, tondũ ũraingĩra gũthiĩ kwaria na Ngai wĩtheretie mwĩrĩ wa na thĩiniĩ na mwĩrĩ wa na nja. Ndio unaona Muislamu akienda msikitini kuna kitu inaitwa kutawadha. Lazima hata mwili wa nje iwe safi wakati unaenda kuongea na Mola wako, kwa sababu lazima umpatie heshima Mungu wako, na kama hautampa Mungu heshima, basi utapatia nani mwingine heshima? Anayefaa kupewa heshima yote ni Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi. Safi.
Zaidi ya Iprimanto. Hii haiko Iprimanto.
Chomoa hapo baba, Imperimanto mpatie. 17:3 Mwanzo. Tuanze tuangalie Ibrahimu akiabudu Mungu wake. Je, ni kweli kapeleka uso chini au hajapeleka? Kwa sababu manabii wote njia yao ni moja, sio mbili. Njia Mungu aliyopatiana ni moja, na ndio tukasema njia Mungu aliyopatiana ni njia ya Uislamu, na manabii wote wamekuja na njia moja ya Uislamu. Anabii othe matũmirwo na njĩra ĩmwe ya Ũislamu, kwĩnyihia kũrĩ watho wa Ngai. Na ndio nikafunza watu mpaka mambo ya kwenda chooni lazima utumie maji. Ũgĩthiĩ kĩoro no mũhaka ũgatũmagĩra maĩ, tondũ maĩ nĩ ũtheru. Kama wewe unapenda usafi, ũngĩkorwo nĩ wendete ũtheru, no mũhaka ũgatũmĩra maĩ, because Qur'ani inasema utumie maji, Biblia inasema utumie maji kwa sababu ya usafi. Kama wewe mwenyewe unapenda usafi, lakini kama upendi usafi, basi unaweza ukatumia karatasi ama kitu kingine. Lakini kama unapenda usafi, ukienda haja kubwa haja ndogo, lazima utumie maji kulingana na Qur'ani na kulingana na Biblia. 17:3 Mwanzo inasemaje?
Mambo ni ya Mwanzo inasema 17:3 inasema Abrahamu akaanguka kifudifudi.
Na Ibrahimu agĩturumithia ũthiũ wake thĩ. So ona Ibrahimu akĩhoya Ngai aturumithagia ũthiũ wake thĩ. No andũ tondũ wa gũka makĩgarũraga ndeto cia Ngai, ũmũthĩ nĩ hinya mũno kuona mũndũ akĩhoya Ngai agĩturumithagia ũthiũ wake thĩ. No Ibrahimu rĩrĩa ahoyaga Ngai wake akĩaragia na Ngai wake, aturumithagia ũthiũ wake thĩ, tondũ nĩyo njĩra ĩrĩa andũ magĩrĩire kũhoya Ngai makĩrũmagĩrĩra, njĩra ya gũturumithia ũthiũ waku thĩ. Gũtirĩ mahoya Ngai athikagĩrĩria ta mahoya ma kũmũhoya wĩnyihĩtie kũrĩ Ngai, ũgaturumithia ũthiũ waku thĩ. Na ũngĩkorwo Ibrahimu nĩ mũrata wa Ngai na nĩaragia na Ngai na akĩhoya Ngai aturumithagia ũthiũ wake thĩ, we gĩtũmi kĩrĩa gĩngĩgiria ũkĩhoya Ngai ũrege gũturumithia ũthiũ waku thĩ nĩkĩ? Na ukitoka kwa Ibrahimu ukija kwa Musa, naye ni tabia ni hiyo hiyo, akiomba Mungu alikuwa anapeleka uso wake chini. 34:8 Kutoka.
8, mambo ni ya Kutoka.
Sikiza habari pole pole.
34:8.
8 Kutoka.
Inasema baba 34:8 mambo ni ya Kutoka.
Alafu wewe brother wa bike, ningeomba tu nikusalimie. Imagine yangu nimekuchagua kutoka kwa hao watu wote, nataka unisalimie.
Kidogo.
Njoo na bike yako unisalimie. Tafadhali, salamu za Mungu. Yaani wewe nimekuangalia, umekaa umesikiza mbili tatu, huwezi jua mambo ya Mungu ni mengi. Njoo nikusalimie brother. Hii dunia tunaishi muda kidogo, kisha tunaondoka. Na lazima umjue Mungu wako aliyekuleta katika hii dunia, na ujue unarudi tu kwake huyo Mungu. Na hii dunia tunaishi kwa muda mchache sana. Weka tu hapa, weka tu hapo, usiweke mbali. Kagonga gongo ama nini, hapo tu sawa. Wanakuita nani? Mimi wananiita Salim Ngugi Wanyoike.
Fredrick Ashona Shieni.
Ah, Shona Shieni. Asante sana. Muislamu au Mkristo?
Kristo.
Asante, ubarikiwe. Njoo hapa dakika mbili nikuonyeshe kitu hujaiona kuhusu Uislamu. Salimie huyu kijana huyu anasoma,
Mtu wa nyumbani
Njoo baba.
akupe kiti hapo kidogo.
kulia.
Hapo hapo enda msalimie.
Anaitwa kijana mzee, sio
Endo kae
Salimie tu.
nafasi, njoo tu nashona.
Mpake kiti hapo, mpatie kiti hapo apumzike dakika mbili tu.
Njoo baba. Hata
Peke yake nimuonyeshe kitu hajawahi ona.
nilikuwa na hiyo jina kama hiyo zamani. Nashona, karibu.
Haya, angalia hapo 34:8 uone Musa alikuwa anamwabudu Mungu wake namna gani.
Hii ndio 34 na ni kitabu ni ya Kutoka.
8. Alafu sasa nimrudishe kwa Qur'an.
Haya.
Niguo ndimuonie ukihoya Ngai ũrĩa wagĩrĩire kũhoya.
Na ndio hiyo 8.
Na mũndũ mwena wĩgiĩ mĩhumbĩre ya andũ nĩ yagĩrĩire kũrorwo mũno, tondũ ona he arũme angĩ mathiaga menjaga, ona atumia angĩ magĩthiaga menjaga, he arũme mathiaga menjaga, tondũ matiũĩ mĩhumbĩre.
Ndio 8. Inasema
He mĩhumbĩre ĩrĩa Ngai arenda mũndũrũme ehumbe, na he mĩhumbĩre ĩrĩa Ngai arenda mũtumia ehumbe. Wa mbere mũtumia ndagĩrĩire gũthiĩ mũtwe wake ũtarĩ mũkunĩke, atekunĩkĩte mũtwe wega na akehumba wega. Nĩ tũgũka ũhoro wa gwĩkĩra nguo wega na kĩ, alafu nĩ tũkũrutana ũhoro wa kũrĩa ngũrwe na mathĩna marĩa mũndũ arĩaga ngũrwe mamũnyitaga nĩ marĩkũ na marĩkũ, mĩrimũ mĩingĩ mũno. 34:8 kwanza
mambo ni ya Kutoka 34:8 inasema Musa akafanya karaka, akainamisha kichwa chake,
inasemaje? Angalia huku kakangwe, Musa akafanya karaka. Karaka ni namna hivi. Aha.
akainamisha kichwa chake
Akainamisha kichwa chake.
hata nchi, akasujudu.
Yaani Musa akiabudu Mungu alikuwa anapeleka uso wake chini, kwa sababu Musa ni nabii wa Mungu, na mahali anapomwabudu Mungu anapaheshimu, na akienda kumwabudu Mungu alikuwa akitoa viatu vyake kwa miguu yake, kwa sababu hiyo viatu inakanyaga mkojo, inakanyaga uchafu huko nje, hauwezi kuingia nayo sehemu unayemwabudu Mungu. Lazima uingie kuabudu Mungu ukiwa msafi, na hauwezi kuabudu Mungu unavyotaka. Unaabudu Mungu anavyotaka yeye Mungu kuabudiwa, kwa sababu yeye ndiye anakupa zile sheria unafaa umwabudu nazo. Unafaa umwabudu hivi na hivi na hivi, na inafaa wanaume ndio waongoze ibada. Leo mi naona kuna wanawake wanaongoza ibada na shangaa, kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye anasema wanaume waongoze, na Mungu ana hekima yake akiwachagua wanaume. Na ndio unaona hata Bwana Yesu alipokuja aliwachagua wanafunzi 10 na ngapi?
Mbili.
12. Wanawake walikuwa wangapi?
Sijajua vizuri.
Hakukuwa mwanamke, wote walikuwa ni wanaume, kwa sababu wanaume ndio wamepewa priority ya kuongoza katika ibada, sio sisi tunataka. Hapana, ni Mungu aliyewapatia hiyo mandate. Ona vizuri eh? Mimi nimekueleza wananiita Salim Ngugi Wanyoike. Wewe umenikumbushe jina.
Fredrick Ashona Shieni.
Asante sana. Mimi Muislamu na wewe Mkristo.
Mkristo.
Asante, ubarikiwe sana. Je, ungekuwa na swali yoyote unakuanga nayo ungependa kuwauliza Waislamu? Maanake sisi tunatangaza Mungu ni mmoja aliyeumba mbingu na ardhi, na tunasema huyo Mungu sio mwanaume wala sio mwanamke. Mungu hana jenda, na tunasema huyo Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa, na tunasema huyu Mungu ndiye anafaa kuabudiwa na viumbe vyote, na huyu Mungu njia ya kumwendea ni moja, na amepeana njia ya Uislamu. Uislamu ni kunyenyekea kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Je, kuna swali unakuanga nayo ungependa kuwauliza Waislamu? Leo tumepatikana duniani, sisi ndio watu huwa tunafundisha na kupatia watu nafasi ya kutuuliza maswali. Sehemu nyingine ukienda kuuliza maswali utaambiwa umepagawa na pepo ya kuuliza maswali, lakini sisi tunakupa hiyo nafasi utuulize swali yoyote.
Kwa saa hii sina swali.
Una swali? Na mimi niko na maswali mawili matatu ya kukuuliza. Ungesemaje? Unamjua Muhammad?
Namjua Muhammad.
Eh? Unamjua Muhammad?
Namjua Muhammad.
Muhammad ni nani?
Mtume wa Mungu.
Ni mtume?
Wa Mungu.
Kama Muhammad ni mtume wa Mungu, ni mtume wa Mungu kwa watu gani?
Kwa wote wanaomwamini Mungu na kufuata sheria zake.
Asante sana, ubarikiwe. Huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ndio mtume wa mwisho aliyetumwa kwa ajili ya watu wote. Qur'ani 33:40. Hebu sikiza hiyo Qur'ani, labda hujaiona Qur'ani maishani mwako, na wewe ni ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wewe hauko umma wa Nabii Isa ibn Maryam, hauko umma wa Nabii Musa alayhi salam, hauko huko. Wewe uko katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yaani Muhammad ndio mtume wako.
Sallallahu alaihi.
Hauwezi kuingia janna katika umma huu usipomkubali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikiza Qur'ani inasema Muhammad ni nani na namna yake kutumwa kwake ni vipi. Sikiza habari.
Inasema Muhammad si baba wa yoyote katika wanaume wenu, bali yeye
Muhammad. Asante. Bali yeye huyu Muhammadi, kwanza Muhammad ni mtume wa Mungu, sio mwana wa Mungu, wala Muhammad sio Mungu.
ni mtume wa Mungu
Ukiabudu Muhammad motoni, ukiabudu Yesu motoni, ukiabudu Musa motoni. Manabii hawaabudiwi, anayefaa kuabudiwa ni Mungu mmoja peke yake. Malizia.
na mwisho wa mitume.
Sikiza, na Muhammad ni mwisho wa mitume, maanake hakuna mtume mwingine atakayekuja baada ya Muhammad. Na kama Muhammad ndio mwisho wa mitume, yeye ametumwa kwa watu gani? 51 25 51 Qur'an.
25.
51 Qur'an. Sikiza utume wake, namna alivyotumwa. Ametumwa kwa watu gani? Wakikuyu, Wajaluo, Wakisii, watu wote mtume wao wametumiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar.
Sikiza habari ya Qur'an.
Inasema na kama tungetaka
Mungu anasema, na kama angelitaka
tungewapelekea katika kila mji mwonyaji wao,
angeleta kila mji mwonyaji wao.
lakini
Lakini
tumemleta Nabii Muhammad kwa watu wote.
Patie microphone.
Anayo
Kumbe huyu Muhammad ametumwa kwa ajili ya watu wote. Wewe hapo unapokaa, mtume wako ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hauna nabii mwingine, huyo ndio nabii wako. Lakini sisi Waislamu, imani yetu sisi Waislamu ni imani gani? Qur'ani 2:136. Hebu sikia kwanza imani yetu sisi Waislamu 136.
Qur'ani mbili,
Ndio usikie imani yetu inajengwa na misingi gani. Imani ya Muislamu, mtu akikwambia ni Muislamu, ujua anaamini nini. Sikiza imani ya Waislamu ni gani? Qur'ani 2:136.
Qur'ani 236 inasema
136. Naam.
semeni nyinyi Waislamu,
Sasa tunaambiwa tuseme sisi Waislamu.
waambiwe Mayahudi na Manasara, waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu
Asanti. Tuwaambie. Angalia, hii ni kitu tunaamrishwa tuje tuwaambie. Kitu ya kwanza, sisi Waislamu tunamwamini Mwenyezi Mungu.
na yale tuliyoteremshiwa
Na yale tuliyoteremshiwa, maana yake vitabu tunaviamini.
na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu
Sikiza, tunaamini yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu kwa sababu Ibrahimu ni Muislamu ndugu yetu. Ibrahimu alikuwa ni Muislamu, bibi yake alikuwa ni Muislamu, na Ibrahimu alikuwa na wake watatu. Sione hivi hivi Ibrahimu alikuwa na nini? Tusiingie hiyo, sio mada ya leo. Lakini Ibrahimu alikuwa ni Muislamu. Mtoto wake wa kwanza akiitwa Nabii Ismaili alikuwa ni Muislamu. Wa pili akiitwa Nabii Isaka pia alikuwa ni Muislamu. Manabii wote walitumwa na njia moja wa Uislamu. Malizia.
na Ibrahimu na Ismaili na Isaka
Angalia, tunaamini Isaka kwa sababu Isaka alikuwa ni Muislamu ndugu yetu.
na Yakubu
Na Yakubu alikuwa ni Muislamu ndugu yetu. Yakubu ndiye ametoa watoto hao, unasikia wana wa Israeli, kabila 12 zimetokana na huyu Yakubu.
na kizazi chake Yakubu
Na kizazi chake Yakubu.
na waliopewa Musa.
Angalia, tunaamini yaliyopewa Musa kwa sababu Musa ni Muislamu ndugu yetu. Yaani Musa ale Muislamu. Na that's the fact remain.
Au Kiswahili bora ajui hiyo.
Unaona, hiyo ndio ukweli. Yaani Musa alikuwa ni Muislamu. Hiyo ndio the fact remain. Because you cannot change the truth. Hiyo ndio ukweli. Musa alikuwa ni Muislamu. Msikiti aliyokuwa amejenga ukitaka na kuonyesha ya Musa. Yesu alikuwa ni Muislamu. That's the fact remain. Msikiti aliyokuwa akienda Yesu huko mpaka leo Jerusalem unaitwa Masjid Al-Aqsa, huko mpaka leo msikiti aliyokuwa akienda kuabudu Yesu.
Msikiti aliyokuwa akienda Mariamu kuabudu huko, kwa sababu wote walikuwa ni Waislamu. Malizia na Yesu
Na Isa na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao, hatutofautishi baina yetu katika hao,
kutoka asanti. Ehe. Yaani sisi Waislamu hatutofautishi baina ya manabii wa Mwenyezi Mungu, ati tuseme huyu tunampenda huyu tunamchukia. Hapana. Malizia, wote manabii wa Mungu tunaamini manabii wa Mwenyezi Mungu sisi wote.
wote tunawaamini
Ehe.
na sisi tumenyenyekea kwake.
Na sisi tumenyenyekea kwake Mwenyezi Mungu. Mpatie microphone.
Anayo
Hiyo ndio imani ya Waislamu. Yaani tunaamini manabii wote waliotumwa na Mwenyezi Mungu. Unanielewa?
Kuelewa ndio.
Sasa wewe imani yako ndio sijajua vizuri, kwa sababu tunakukaribisha uwe Muislamu. Kwa sababu Mungu ndiye anasema uwe Muislamu, sio mimi. Kazi yangu mimi ni kukufikishia Qur'ani 3:102. Sikiza Mungu anakuambiaje. Mimi kazi yangu kukufikishia, lakini uamuzi ni kwako. Hatulazimishi mtu kuwa Muislamu, kwa sababu kuwa Muislamu ni benefit kwako, kwa sababu hautaenda motoni, utaenda paradise ukiwa Muislamu.
Qur'ani
Qur'ani
2:302, 3 ndio hii 102 inasema, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha,
3:102. 3:102 Qur'ani inasema, enyi mlioamini muabuduni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumwabudu Mwenyezi Mungu,
wala msife
wala msikufe isipokuwa nyinyi,
ila nyinyi ni Waislamu.
msikufe isipokuwa mmekuwa Waislamu kamili. Patie microphone. So Mungu ndiye anasema usikufe isipokuwa umekuwa Muislamu. So sisi tunakukaribisha katika Uislamu. Wewe unakulanga nguruwe?
Sijui.
Wewe ukuli nguruwe. Nguruwe imekatazwa ndani ya Qur'ani na ndani ya Biblia. Nguruwe ni haramu. Sisi wa Kikuyu tunasemanga nguruwe ni kindu kiria ki mugiro, yaani imekatazwa na Mungu. Sio sisi, Mungu ndiye amekataza. Baada vizuri eh? Sasa kuna swali umepata?
Swali naweza uliza,
Hebu weka microphone hivi ndio nikusikie vizuri.
sisi ni watu tunaamini Yesu.
Nyinyi mnaamini Yesu?
Mimi ni kweli.
Ehe.
Lakini hata Muhammad tunamwamini.
Ehe.
Hakuna mtu ambaye simwamini katika utumwa wake.
Ehe. Na
Sasa sisi tunafuata vile Yesu alivyoeleza katika Biblia, jinsi ambavyo tunafaa tufanye, vile ambavyo tunafaa tufuate sheria za kuweza kutufikisha katika ufalme wa mbinguni.
na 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 ehe. Ni kweli
Sisi tunafuata jinsi tulivyofundishwa kutokana na maandiko ya Biblia, vile maandiko vile inaeleza ndivyo sisi tunafuata.
ya Biblia. Ehe.
Ndivyo mimi nafuata, sisemi ndio sisi.
Ni kweli wewe unafuata Biblia venye inasema? Tuangalie kama unafuata.
Tuangalie
Sisi tunasema hadharani Muhammad alikuwa ni Muislamu na alikuwa akienda msikitini. Na msikiti huko kuna msikiti wa Maka alikuwa akienda, na kuna msikiti wa Madina ambao ndio msikiti wa Mtume alikuwa akienda. Huyu Yesu, kwa sababu nyinyi mnafuata mpaka matendo yake, alikuwa akienda kanisa gani? Au alikuwa akienda nyumba gani ya ibada?
nyumba, siwezi jua, sijui.
Hujui. Lakini Biblia inaweza jua. Hebu tuulize Biblia, Yesu alikuwa akienda nyumba gani kuabudu Mungu? 4:16 Luka. Time naona inakimbia, kesho tutakuwa hapa, itakuwa siku ya mwisho. Yeye time nayo inakimbia, ndio hivyo. Naona magharibi inaenda kuingia. Hiyo haina baba, ungesoma hiyo ingine ndio apate vizuri. Sinagogi nini? 4:16 kitabu cha Luka 4:16, tuangalie Yesu alienda kuabudu nyumba gani. Yeye anasema anafuata chochote Yesu anafanya, na anasema yeye anafuata. 4:16.
4:16 mambo ni ya Luka.
Angalia na macho yako, usije ukasema tunasoma vitu vyetu. Wewe angalia tu na macho yako. Ehe. 4:16 Luka.
Akaenda Nazareti,
Yesu akaenda Nazareti, na kumbe Yesu alikuwa amelelewa katika Nazareti.
hapo alipolelewa,
Ehe.
na siku ya Sabato
Ilipofika siku ya ibada,
akaingia katika sinagogi
Yesu akaingia katika sinagogi.
kama ilivyokuwa desturi yake.
Patie microphone. Kumbe Yesu siku ya ibada anaingia nyumba inaitwaje?
Anayo
Sinagogi.
Sinagogi. Sinagogi ni nini? Angalia hapo, Biblia inakuambia sinagogi ni nini, ndio ujue Yesu alikuwa wa dini gani. Isije ukakataa kumfuata. Wewe umesema unamfuata Yesu, tunakagua kwa maandiko, ni kweli sinagogi inasema ni nini?
Msikitini.
Msikitini. Ukiona mtu akienda msikitini, dini yake ni dini gani? Muislamu ama Mkristo?
Muislamu.
Kumbe Yesu alikuwa Muislamu, na wewe unafanya nini?
Muislamu.
Na umesema unamfuata Yesu. Lakini hatuwezi kukulaumu kwa sababu hauko unajua. Ndio tumekuja kukueleza na kukusomea katika maandiko. Hakuna nabii alikuwa nje ya Uislamu. Yesu alikuwa Muislamu. Wewe usaiona Mariamu amechorwa akiwa amevaa trouser? Usaiona Mariamu amechorwa akiwa amevaa miniskirt?
Hapana.
Mariamu akichorwa na wale wanamchora akiwa amevaa kama Muislamu, kwa sababu anajua alikuwa Muislamu.
Muislamu.
Yesu akichorwa anachorwa akiwa amevaa nini?
Kanzu.
Kanzu. Huwezi ona Yesu anachorwa akiwa amevaa suti, kwa sababu anajua Yesu alikuwa ni Muislamu. Hii ni mambo huwezi ficha. Unanielewa?
Nimekuelewa.
Lakini sasa uamuzi ni wako. Ukitaka kufuata unafuata. Maana kazi yetu ni kukufikishia ukweli. Ukweli ndio huu, na tutakwambia uongo ndio huu, ni wewe uchague, sawa eh?
Nimeona kila kitu, nimeona kila kitu. Hakuna kitu nimeniletea uoga.
Umeona na macho yako.
Nimeona.
Na ndio tunakuja habari za macho za kuona ni nzuri kuliko za kuambiwa. Ndio tunakuambia tizama na macho yako. Pata vizuri eh? Kwa ajili ya muda, na tunakimbia katika magharibi. Tunaenda kusali. Sisi ikifika wakati huu tunaingia kwa msikiti, tunaenda kuabudu. Je, ungependa kuwa Muislamu au namna gani? Kuwa Muislamu ni kwa kupenda kwako. Ungependa kuwa Muislamu?
Muislamu hata mimi wanasoma Qur'an.
Asante sana.
Hata niko na ile ya kusujudu.
Uko na msala.
Niko na msala iko kwa nyumba.
Sasa unasemaje huo Muislamu ndio uwe unajua unasujudu nini na unaabudu namna gani? Maana yake wewe inaonekana unaupenda Uislamu lakini bado hujakuwa Muislamu. Na kuwa Muislamu unaingia msikiti wowote. Na ukifa hakuna mambo ya kupelekwa mochari wala nini. Unaona eh? Muislamu anafungwa na kitambaa na ziko, wewe unajua utaratibu ndio huo. Uko tayari kuwa Muislamu au bado?
Siwezi sema si yuko tayari, mimi niko tayari kwa kila kitu.
Uko tayari sahi kuwa Muislamu?
Uko tayari kuwa Muislamu?
Uko tayari kuwa Muislamu kwa hiari yako, kwa kupenda kwako? Tukutamkishe shahada sahi?
Kwa Muislamu.
Utakuja. Basi kesho tuonane inshallah, Mungu akitaka, ndio na sisi tukimbie katika magharibi. Tunamalizia tukisema hadha, assalamu alaikum.